Kuulizwa maswali mwanafunzi na ni maswali ama ni kitengo ambacho lazima wewe pia ukichangamkie kisawasawa kabisa. Hivyo basi mwalimu Witkins hapo angazia sasa isimu jamii. Wakati niliangalia labda nadhani mwaka 2020 ama 21 kulikuwa na kama makala ama kama kifungu kifupi, sijui kama nitakuwa vizuri, alafu baadaye maswali yanatoka pale. Ni kipi ambacho mwanafunzi anafaa kukizingatia hapa kwa zaidi?
Mwanafunzi anafaa ajue tu kwamba kuna kitu tunaita sajili au mazungumzo katika muktadha maalum.
Naam.
Utapewa dondo fulani ambayo ina mazungumzo fulani.
Ndio.
Kwa mfano tu angalia pale, isimu jamii alama ni 10 kila wakati.
Aha.
Na siku hizi baraza kutahini mtihani haileti kifungu peke yake. Kuna maswali mawili, watavunja sehemu ya kwanza alafu sehemu ya pili.
Ah. Naam. Ndio. Naam.
Angalia kwa mfano pale, mhusika wa kwanza, oda oda, nidhamu mheshimiwa Fujo. Hili ni onyo dhidi ya tabia hiyo. Kisha nisamehe bwana. Kisha kuna dukuduku pale.
Mhm.
Amekatizwa kauli.
Ndio.
Amekatiza kauli yeye mwenyewe.
Aha.
Sasa nikaribishe swala la tatu. Mheshimiwa Pekua, uliza swali lako.
Aha.
Ninaomba kufahamishwa ni kwa nini waziri wa maji ameshindwa kusambaza huduma za maji katika kijiji cha Majikame.
Mhm.
Bainisha sajili ya makala haya.
Aha.
Kuna kitu ambacho kitakufanya ujue makala haya yanarejelea nini haswa.
Ndio. Aha.
Kwa sababu ukirudi pale, angalia matumizi ya misamiati.
Ndio.
Lugha iliyotumika ni lugha ya wapi?
Naam.
Kuna pale oda oda.
Oda.
Kwa hivyo neno oda oda ilifai kusaidie kwamba ni wapi panaposemwa oda oda.
Ana. Mhm. Kujua. Oda oda.
Utapata ni wapi? Bungeni.
Bungeni. Ndio.
Kwa hivyo sajili, bainisha sajili ya makala haya, sajili ya bungeni.
Ndio.
Lazima ueleze jibu lako.
Mhm. Ndio.
Sajili ya bungeni, weka kistari kifupi, kisha useme oda oda, nidhamu mheshimiwa Fujo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ilifanya ukajua ni sajili ya bungeni.
Bungeni. Naam.
Swali la pili, fafanua sifa za sajili hii, na umekuambia kama ilivyobainika kifunguni.
Bainika. Naam. Ndio.
Kwa hivyo utarudi pale, utaangalia kila sajili huwa na matumizi ya msamiati maalum.
Mhm. Naam.
Kila sajili, iwe darasani iwe hospitalini.
Aha.
Kwa hivyo jambo la kwanza usema kuna matumizi ya msamiati maalum, lakini usipotoa mfano utatuzwa sufuri.
Mhm. Maalum. Ndio.
Hata ukiandika lazima, lazima.
Lazima utoe mfano katika makala.
Kwa sababu gani wanafanya hivyo?
Aha.
Kwa sababu hilo jibu la afiki popote.
Naam.
Matumizi ya msamiati maalum, hata shuleni utaandika hilo jibu, ukienda barazani utaandika hilo jibu.
Aha. Ndio. Aha, aha. Aha.
Kwa hivyo matumizi ya msamiati maalum, kwa mfano oda oda.
Ndio. Mhm.
Kisha kuna kuchanganya ndimi.
Aha.
Unaona hiyo oda ni Kiingereza.
Kiingereza.
Kuna kuchanganya ndimi.
Naam. Mhm.
Lugha iliyotumika ina kuchanganya ndimi.
Ndimi. Ndio.
Mfano oda ni damu mheshimiwa.
Oh, aha. Yes.
Kisha kuna matumizi ya sentensi ndefu ndefu ili kueleza au kujieleza kikamilifu.
Mhm. Aha. Ndio.
Mfano, chukua ile ndefu ile, ninaomba kufahamishwa ni kwa nini.
Aha.
Lugha ambayo imetumika vile vile ni lugha ya maswali, kwa sababu unajua ni bungeni, maswali ambayo inataka majibu, kwa sababu wanajadili hoja fulani.
Aha. Ndio. Majibu. Ndio. Aha. Mhm.
Kwa hivyo lazima mwanafunzi aelewe kwamba wakati unapeana sifa za isimu jamii lazima utoe mifano, na asisahau kwamba isimu jamii bado ni matumizi ya lugha.
Ndio. Aha.
Sentensi ianze kwa herufi kubwa na mwisho wa sentensi uweke nini?
Aha. Mhm.
Kituo.
Ikiwa mwanafunzi labda atabainisha tu na asitoe mfano, atapewa alama yake nusu ama atanyimwa kabisa?
Hakuna nusu, atanyimwa alama. Tena maagizo yanasema asiyetoa mifano na atuzwe sufuri.
Ndio.
Kuna swali la pili pale, bainisha sababu nne zilizopelekea kusanifishwa kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Kwa hivyo sehemu ya pili utapewa lugha, masuala ya kufungamana na lugha, aidha lugha ya Kiswahili, usanifishaji.
Ndio. Aha. Naam. Ndio.
Utaulizwa kaida za lugha kwa mfano, utaulizwa matumizi ya lugha ya kitaaluma kwa mfano, vipengele vile vya kimtindo au viziada lugha vile vile vitajitokeza katika sehemu hii ya pili.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Naam.
Vizuri sana. Basi mwanafunzi nadhani kila kitu kipo sawa sana wewe. Wakati wa insha tumekwisha kupanga kisawa sawa. Matumizi ya lugha na hata sasa isimu jamii mwalimu ashakuelezea kama wewe unavyofaa ama yale ambayo wewe unafaa kuyazingatia. Turuhusu.